Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ama baad. Ama hakika leo tutazungumzia juu ya suala la kuweza kumjua mtu ambaye amedhurika ama anadhuriwa na maradhi ya kichawi pamoja na mtu ambaye anatatizika na matatizo ya kijini. Zipo dalili 10 ambazo unaweza kumgundua mtu ambaye ameathiriwa ama anaathiriwa na matatizo ya kichawi. Utamjuaje mtu huyo? Kwanza, mtu huyo katika nyumba anayoishi mtakuwa mkisikia vishindo juu ya nyumba, yani au kama hali ya mchanga kumwaga. Unaweza kuwa unakaa mnasikia kishindo tu ti, au mchanga kama umemwaga juu ya bati. Lakini pia kunakuwa na nyakati maalum ya matukio kama hayo, ambapo ni saa 3 usiku, saa 6 kuelekea saa 7 mchana, saa 5 usiku, saa 11 alfajiri na saa 3, saa 11 alfajiri pamoja na saa 11 jioni. Hii ni mida ambayo vipo vipindi vitano. Hizo ni nyakati tano ambazo wachawi huwa wanafanyaga vituko, kwa sababu ni nyakati tano za uchawi. Kwao unaweza ukapatwa na tukio kama hilo, basi usistaajabu, jua kwamba maradhi yanayokusibu ni maradhi ya kichawi. Pia kama kuna mtoto chini ya miaka 5, basi huwa anakuwa analia sana kuanzia saa 6 usiku na kuweweseka, kuona vitu vya ajabu ajabu. Mtoto anakuwa ananyong'onyea, anakosa nguvu, anakuwa dhaifu dhaifu. Basi jua kwamba nyumba hiyo inafanyiwa vituko na za hasadi za kichawi. Nyumba inakuwa nzito na vituko kama vile milango kugongwa gongwa, au kusikia kama upepo nje, milio ya wanyama ya ajabu ajabu, vishindo vya miguu au sauti za watu, na pia wakati mwingine mnakuwa mnakula chakula kingi bila kushiba. Basi jua kwamba nyumba hiyo inafanyiwa vituko vya wachawi. Kuumwa kwa kupokezana majanga yasiyokwisha. Nyumba kila siku watu leo anaumwa huyu, kesho anaumwa yule. Basi maradhi ni mradi kwamba nyumbani kwenu hakuishi maradhi, jua kwamba nyumba hiyo inatembelewa na wachawi. Pia kama unafuga kuku au mifugo ya aina yoyote, huwa mifugo inakuwa inakufa hovyo, na kuku wanakuwa na tabia ya kuwika kama ni jogoo, wanawika kabla ya ule muda wa saa 9 saa 10 ambao ndio muda stahiki wa wanyama wa kuku kuwika. Kuku wanaweza kuwika hata saa 4 usiku. Hiyo ni nyumba ambayo mazingira yake wachawi wanatembelea. Kuota unakula vitu ambavyo havieleweki na unaweza ukaamka ukiwa na kisirani na kichefuchefu, basi jua kwamba nyumba hiyo unatembelewa na wachawi na umelishwa na uchawi ambao unaweza kukusababishia matatizo ya sihiri taila. Pia kuota unafanya kazi ngumu na kuamka ukiwa mchovu, basi jua kwamba unatumikishwa na wachawi. Tumbo linakuwa linacheza mfano wa mjamzito, huo ni uchawi umefanyiwa. Pia iwapo kama mchawi yupo ndani ya nyumba hiyo mnayolala, basi mtakuwa mnalala fofofo, hata kujitambua hamjitambui. Kisha mnakuwa na maumivu, kuumwaumwa, kupokezana, hamueleweki. Na pia mwili wako una tabia, unaweza ukakaa ukakuta unatetemeka hivi upande mmoja, unatetemeka tu kama mtu ambaye anataka kuwa na kiharusi au kama mtu ambaye baadhi ya mishipa ya moyo imeziba, unakuwa unatetemeka tetemeka hivi. Basi ile ni dalili ya kuonesha kwamba wewe unasibiwa na uchawi ndani ya mwili wako. Unakuwa unaumwa, unanenepa, alafu unaumwa ugonjwa hauonekani hospitalini. Hiyo ni dalili kuwa unachezewa na uchawi. Ima unaweza kuwa unaumwa, unakonda sana, lakini kila unapokwenda kupima hospitali ugonjwa hauonekani. Hiyo ni dalili kwamba wewe unasibiwa na maradhi ya kichawi, na huu uchawi unaokusibu ni aina ya uchawi unaoitwa sihir nafis. Ni uchawi mbaya sana. Lakini pia unaweza kujijua kama una dalili za majini. Utajijuaje? Kwanza utakuwa na tabia ya kulala hovyo na kuumwa meno. Unalala hovyo na kuumwa meno hovyo, yaani ugonjwa wa meno utakuwa umekushamiri. Kisha utakuwa na tatizo la kukosa usingizi, kuumwa macho bila sababu za kidaktari, kukasirika bila sababu, kusumbuliwa na masikio, maradhi ya masikio yatakusumbua sana. Kisha utakuwa ukiota unashambuliwa na wanyama au unakimbizwa na wanyama wakali, kuota unaporomoka katika milima au makorongo, kuweweseka kama mtu vile unakabwa kipindi unalala, au kuota kama umekandamizwa, wenyewe mnaita jinamizi. Ni dalili ya mtu kuwa na majini. Kuumwa kichwa, macho, meno, masikio mara kwa mara, hii ni dalili ya mtu mwenye majini. Kuchukia hovyo na kuumwa kichwa Na hasa pale unapokuwa unasikia harufu za manukato. Hii ni dalili ya mtu mwenye majini, japokuwa hata allergy inaweza ikachangia. Kuchukia na kutopenda tendo la ndoa, yaani mtu unachukia tendo la ndoa, hii ni dalili ya mtu mwenye majini. Kutohitaji ndoa au wachumba kuja na wewe kuwa una ghairi, ni dalili kuwa una tatizo la majini. Kuwa na hali ya michubuko na maumivu makali pindi unapofanya tendo la ndoa ni dalili kuwa unasumbuliwa na maradhi ya kijini. Kuota unasafiri safari ambazo hazijulikani unakwenda wapi, tena yani hujui unaota unakwenda wapi, basi ujue kwamba unasumbuliwa na maradhi ya kijini. Kuota unapigana katika usingizi, au mwingine kuota unakojoa na unakojoa kweli, basi hii ni dalili kwamba unasibiwa na maradhi ya kijini. Kuota wafu au watu waliovaa sare mara kwa mara wanakujia, milango kugongwa, upepo, milio ya ajabu ya wanyama, vishindo vya miguu ya watu, ni dalili ya kwamba maradhi ya kijini yanakusumbua kama unasikia hali hiyo. Pia kuumwa kwa kupokezana, majanga yasiyoeleweka ni dalili ya mtu kuwa na maradhi ya kijini. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya dalili za mtu kujitambua kwamba maradhi niliyokuwa nayo ni maradhi ya kijini. Kwa hivyo tutaendelea kuchambua ili ujue ni aina gani ya jini na ni dawa gani na kisomo gani unastahiki kutumia ili uweze kupata shifaa. Endelea kufuatilia darasa zetu. Napatikana Goba Mpakani kwa namba za simu utakazoziona juu ya picha hapo. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.